Toba.
Shikamoo mama.
Kumbe aliniambia kayapunguza. Mudi, umetoka tumboni kwangu kweli wewe? Nimekuzaa mimi wewe? Eh? Ha? Namba zangu za simu umezisahau eh? Nakuuliza namba za simu umezisahau?
Ah, nazo.
Nazo. Yaani mpaka napigiwa simu na aliyekuwa mke wako, kumbe mmeshaachana na kesha kuwa na mwanamume mwingine. Wewe umekaa kimya, umekuwa kama mzukule mwanangu. Kwa nini lakini? Eh? Wewe mwezi wa Ramadhani umefunga kweli wewe? Umesahau kiapo? Nakuuliza umesahau kiapo cha babako? Alisemaje? Ukinywa pombe unakuwaje? Eh?
Nakuwa chizi.
Ushakuwa chizi sasa. Hauko timamu wewe. Eh? Sura yangu mimi naiweka wapi? Baba wako alivyokuwa shehe, kijiji kizima wanamtegemea yeye, na sio kumtegemea tu, wanamheshimu. Mwanao umekuja kuwa amada badala ya kuwa mrithi wake. Hivi hata uko makaburini babako anajisikiaje? Mtu anakufa jumbile tu mwanangu. Anaona kabisa kizazi chake alichotegemea toka hospitali kaambiwa umepata mtoto wa kiume, akajua atakuwa shehe. Umekuja kuwa amada. Yeah, jamani. Mudi. Hii Mudi si umekatiza tu, unajua nini? Muhammadi. Muhammadi mwanangu. Ndio maana umekuwa kama chizi. Umechizika. Yaani watu wako kijijini wanatamani kuja mjini. Wanajua kuna mambo mazuri kabisa. Mudi utaona aibu. Ukienda kule utaona aibu. Watoto wenzio kule kama wewe wana mabodaboda, wana magari mazuri, wana biashara nzuri. Wewe uko mjini umekuwa kama chizi. Sasa sijaingia na kutoka. Na nikitoka na wewe huko. Wewe una akili nzuri jamani. Kwanza nikutibu afu ndo niende nawe nyumbani.
Hamna mama, mimi mbona nipo sawa.
Shenzi wewe, mbona niko sawa?
Mama, lakini mimi niko sawa.
Uko sawa, uko sawa nini?
Sasa mimi bora nibaki hapa hapa mjini tu niendelee kuenjoy kujilamba. Sasa kijijini huko da.
Wewe utaenda kula mamlenda huko. Ubaki hapo, utakwenda mguu kwa mguu na mimi. Shenzi wewe. Unanijibu? Nakuuliza unanijibu?
Ah ah.
Ah, unijibu, umenisahau. Nitoke hapo nje.
Mm.
Wangapi wanafurahi na kuliona penzi hili likiendelea kunawiri? Wangapi wanaenjoy kuona penzi hili linaendelea kunoga? Basi kama unaikubali kapo ya bibie Matilda pamoja na ndugu yetu Manyanya, weka makopakopa, weka malavidavi hapo chini, alafu wawekee vimauaua. Basi kabla hatujaendelea, tunapenda kusema samahani kwa kuchelewesha kutoa kazi kwa muda muafaka. Nadhani watu wote tunajua tumeweza kupata msiba wa mwanasanaa mwenzetu Karina. Kwa hiyo tumeona tuweze, hizi ni moja ya sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu kuweza kufanya kazi kuzitoa mara kwa mara na kuitoa katika kipindi hiki cha msiba. Basi kwa sababu sisi sote tunaendelea kuomboleza, na kama tunavyojua yule ni mwanafamilia mwenzetu na yeye ni mwanafamilia ambaye mwigizaji maarufu sana katika nchi. Kwa hiyo sisi sote bado tunaendelea kuomboleza msiba wake, lakini pia tusiache kumfanyia maombi na tuweze kumwombea ili aweze kufika mahali pema peponi. Kwa Wakristo basi tunaweza tukafanya maombi yetu, na pia Waislamu tunaweza tukafanya maombi yetu ili kumfanya aweze kufika mahali pema peponi. Basi Waislamu tutasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, lakini Wakristo pia tutasema mwanga wa milele umwangazie na roho yake iweze kupumzika mahali pema peponi. Basi hapa sasa, wangapi tunaendelea kuwakumbusha na kuwauliza, wangapi wanaipenda kapo hii na wangapi wanapenda ndoa yao iweze kufungwa kwa haraka? Leo Manyanya alikuwa amerudi kwa mbwembwe na vitu vingine. Basi kama unakubali, mwaga makopakopa hapo chini, alafu weka vimauaua na kumwambia Manyanya, tunakukubali. Shemeji Manyanya, umetuheshimisha, yani umetuheshimisha na umetuwakilisha vyema sana katika hili. Mimi nakupa hongera Manyanya. Huwezi kutelekeza kiumbe chako, huwezi kutelekeza damu yako. Huo ndo wanaume. Lakini ingekuwa muhuni tu angeweza kutelekeza, kwa sababu alishapata alichokuwa anakitaka. Basi Manyanya baada ya kuendelea kumfata Bibi Mati, na walikuwa tayari wameshaweza kuyaweka mambo sawa. Hapa Mati alikuwa na ndugu zake, lakini Manyanya anamuuliza hao wamekwenda wapi? Akamwambia hao wametoka wameenda sokoni, ila sidhani kama watachelewa. Basi Manyanya akamwambia sawa, hamna shida, mimi siwaogopi, lakini sasa twenzetu tukapumzike chumbani. Mati akamwambia chumbani? Ndiyo. Manyanya akamwambia yeye, inabidi tukaboreshe utamaduni na tukamboreshe mtoto, tukampe mchachuo, yani tukampe energy mchachuo, ili aweze kupata nguvu ya kuweza kuendelea kusurvive na kuweza kupata afya. Inabidi tukampe energy mchachuo, yani hizo energy mchachuo zinamtengeneza na kumfanya mtoto aweze kuwa strong na aweze kuwa na afya zaidi. Kwa hiyo hapa inatakiwa tukafanye hivyo. Basi Mati akamwambia, hivi wewe baba, uongo utaacha lini? Manyanya, wewe umesomea sheria na huo udokta umeanzia wapi? Manyanya, mbona muongo? Manyanya akamwambia hapana, sio uongo, unajua mi mambo ya udokta nayajua kidogo. Basi Mati akaendelea kumzingua na kumwambia, ina maana hata ningekwambia mambo ya kijeshi ungesema ujeshi unaujua. Manyanya akaanza kutulia na kuanza kumbembeleza bibi Mati. Lakini baada ya haya yote, baada ya vyote kuweza kutokea na baada ya Manyanya kuweza kurudiana na bibi Mati, hapa mambo yamekaa mpwito mpwito. Sasa anarudi nyumbani akiwa na furaha, vile vinyongo na huzuni, kukasirika bila sababu za msingi kumeisha. Naamini kabisa mapenzi yana nguvu kuliko pesa, kwa sababu ukipata mapenzi yanayoridhisha unakuwa na nguvu zaidi ya kutafuta pesa. Lakini pesa inaweza isikufanye ukawa na mapenzi ya dhati, kwa sababu kuna watu watafata pesa kwako lakini wasikupende. Ila tu unapokuwa na mapenzi ya dhati, wewe kupata pesa inawezekana 95%, kwa sababu akili na mawazo yatakuwa yamerelaksi. Wewe utafutaji wako wa pesa na pia utakuwa umerelaksi na utatafuta kwa amani, huku ukijipa moyo kwamba unatafuta kwa ajili ya mpenzi wako. Lakini je, hapa sina la kuongezea na kuachia kwenye comment utuambie, je, mapenzi yana nguvu kuliko pesa au pesa ina nguvu kuliko mapenzi? Weka comment yako hapo chini. Hasa twende na mambo yetu, tuendelee sasa, tumwangalie ndugu yetu Manyanya jinsi gani anavyoendelea kusebenza. Basi Manyanya aliporudi nyumbani alikuwa ni mtu mwenye furaha na shangwe nyingi sana. Alipofika tu akaanza kucheza huku akishangilia na kuanza kumwambia Bibi Vai kwamba leo na furaha na naamini kabisa tutakuwa tumeweza kutoboa katika njia moja au nyingine, kwa sababu jambo lililokuwa linanishanganya na kuweza kunisikitisha katika siku zote hizi na yote tuliyoweza kuyapitia, sasa hivi naona limeweza kukaa sawa. Lakini Bibi Vai alikuwa ajui ni jambo gani. Sisi tunajua kwamba ni nini ambacho kinaendelea. Manyanya baada ya kurudi kwa Mati na kuweza kupokelewa kwa mikono miwili, tayari kila kitu kwa upande wake kimeweza kukaa sawa na kila jambo limeweza kunyooka kwa upande wake, hakuna chochote ambacho kimeenda tofauti.
Lakini huyu bibie Vai anajua ni kwamba mambo ya kazini yameweza kwenda sawa. Kwa hiyo hapa Vai anapigwa. Vai ameweza kuyakanyaga katika hili kwa sababu ndugu yetu Manyanya ameweza kumpiga chenga ya macho. Lakini jambo lingine Manyanya analolifanya ni kuweza kumfanya mke wake asihisi chochote, kwa sababu sasa hivi ameshaweza kuweka mambo sawa kwa bibi Vai. Kwa hiyo anachokifanya ni kutengeneza furaha na amani kwa mke wake, ili tu bibi Vai asiweze kuhisi kwamba Manyanya tayari amesharudi kwa mchepuko wake. Na mekanizmu aliyoitumia Manyanya kuweza kumfanya mke wake aweze kuamini kwamba sasa hivi Manyanya hatoweza kuchepuka tena. Hii ni njia itamfanya Manyanya aweze kuwa huru zaidi na bibi Mati kuliko ile njia aliyoweza kuitumia mwanzo. Basi kama wewe ni mdau wetu na ni mpenzi wa kazi zetu, usiache kubonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu uweke komenti yako hapo chini na utuambie, je, hiki anachokifanya Manyanya yuko sawa au amekosea? Na kama unamkubali Manyanya kwa hizi mbwembwe na tashtiti anazozileta, basi mimi na wewe tuweze kumpigia makofi na tuweze kumwekea makopakopa kwamba tayari Manyanya amekubali kuwa baba na ameweza kutimiza wajibu wake kwa yale yote aliyoweza kufanya kipindi yuko na Mati. Sasa hivi amedhamiria na yeye mwenyewe ameshaweza kukiri kwamba hana ujanja na hawezi tena kulukaluka kwa bibi Mati. Basi Manyanya akawa anaendelea kumwaga pesa huku akionekana ni mtu mwenye furaha sana kwa mke wake, na hii yote ni kwa sababu ya kumfanya mke wake asiweze kushtuka. Lakini sasa tukija kwa ndugu yetu midfielder Kisheti, bwana Mndeme, yeye alikuwa bado anaendelea na mambo yake, bado hajaacha. Lakini mke wake leo amemletea picha, tena sio picha tu, amemletea ugegedu wa hali ya juu sana. Hii yote ni kwa sababu ya kumletea mdada, lakini huyu dada ana steki, sio poa, inawezekana ni type ya huyu bwana. Lakini tu basi walipofika hapa nyumbani kuna kitu kimeweza kutokea. Basi tunaomba tukukumbushe jambo moja. Wewe cha kufanya, kaa na sisi mpaka mwisho. Alafu bonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, alafu tia komenti yako hapo chini. Una nini cha kumshauri bwana midfielder Kisheti? Kumwambia kwamba leo ameyakanyaga, leo ameyatimba, mke wake ameweza kumshikisha adabu katika hili. Hebu mpe neno moja midfielder Kisheti hapo. Basi Irene akamwambia yule dada aliyekuja naye, akamwambia dada, hebu tua mzigo. Akaushusha ule mzigo chini, alafu akamwambia dada, huyu ni baba, huyu ni mme wangu na ni baba wa hii familia hapa, lakini ulisema unaitwa nani? Dada akaanza kukoroga jina, alitaja jina kama dakika 10 hivi, akataja jina refu, jina ambalo lilimfanya hata ndugu yangu hapa midfielder Kisheti akawa ameganda tu kama amepigwa shoti. Yaani alikuwa anashangaa wala haelewi chochote ambacho kinaendelea. Alikuwa ameweza kupagawa na lile jina. Alafu baada ya bibi kutaja lile jina, akamwambia kwamba hili ni jina langu tu, bado jina la baba yangu. Je, nilitaje? Basi midfielder Kisheti bwana ndugu yetu Mndeme akamwambia, hey, hapana Irene, mwambie huyu, muonyeshe chumba akapumzike, itakuwa amechoka. Leo midfielder Kisheti ameyakanyaga tena ameyatimba haswa. Basi Irene aliposikia hivyo akaanza kucheka. Amecheka na kufurahi sana baada ya kuona mume wake amepatikana katika hili. Na Irene akamwambia, mume wangu, safari hii inaonekana nimekuweza, si ndio? Yaani hapa sidhani kama utachomoka. Lakini Mndeme, hivi sio vitu vyako kweli? Mndeme akamwambia, wewe unaongea nini? Alafu mimi nishakwambiaga ujue habari za kutafuta dada wa kazi humu ndani. Hii kazi naifanya mimi, sio wewe. Mimi ndo baba mwenye nyumba humu ndani. Kwa hiyo mimi ndiye natakiwa nitafute dada wa kazi, sio wewe. Wewe unaharibu. Wewe unaenda kuleta vitu hata havieleweki rafiki yangu. Sasa umeenda kuleta vitu gani hivyo? Vitu vibovu.
Yaani mtu anaongea jina kama fundi cherehani, jina refu kama bewa za treni rafiki yangu. Haya mambo gani? Siku nyingine mimi ndo natakiwa nilete dada wa kazi humu ndani. Basi Irene akawa anacheka, anafurahi sana. Lakini ukimwangalia huyu dada ni mashallah, steki anayo. Sasa sijui kama kuna kitu kitakuja kupona hapa. Irene akawa anamwambia, kwa hiyo hivi sio vitu vyako. Mdeme akamwambia hivi sio vitu vyangu. Inawezekana Mdeme amekuja na staili mpya ya kumkataa, lakini alivyoona vile alivyo na ana steki za kutosha, Mdeme inibidi tu aweze kuzuga ili tu aweze kujipigia pasi zake za huku na kule, ili tu aweze kumchanganya na kuweza kumzuga mke wake. Sasa hivi naamini kabisa Mdeme atakuwa amekuja na staili mpya ya kuweza kukataa, alafu baadaye anasebenza kimpango wake. Hapa kuna jambo litakuwa lipo sawa. Basi mimi na wewe naomba twende pamoja mpaka mwisho, ila usisahau kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka comment yako hapo chini. Alafu baada ya kubonyeza neno comment hapo na kuweka comment yako, usiache kubonyeza alama ya kengele iliyopo hapo chini ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu zote na kuja kujua Mdeme anakwenda kufanya kitu gani juu ya hiki alichoweza kuletewa. Je, Mdeme amekataa kweli au amekataa tu mdomoni? Lakini ukiangalia bibia, mashallah, bibia amenona. Sasa sijui kama Mdeme atamwacha salama. Kwa jinsi ninavyomjua huyu jamaa, hapa lazima atakuwa amekuja na mpango mpya. Je, unataka kujua mpango gani? Kaa na mimi mpaka mwisho ili uje kujionea sasa Mdeme ameweza kuchapa tukio gani na Irene atabaki mdomo wazi. Triki zilizokuja nazo Mdeme sasa hivi ni triki za kibabe. Mdeme amerudi kwa staili mpya, tena amerudi kwa staili ya kuweza kukwepa. Yaani hii inaitwa kwepa mishale. Twende pamoja mpaka mwisho ili uweze kuona sasa Mdeme ameingia na gia gani. Wewe cha kufanya, vuta juisi yako hapo pembeni, kaa utulie mpaka mwisho.